E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kupost hapa. Hii ni video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapo alikuwa Zanzibar hapa, wanaenjoy, wanafurahi, mapenzi kama yote, mahaba kama yote na nini, unajua zile. Sasa hapa bwana CARRYMASTORY ameposti hii ni video by the way, alafu kwenye hii video bwana kuna wameedit, kuna mtu anasikika anasema kwamba jamani, ni kama Zuchu sasa anatangazia umma kwamba jamani, huyu Diamond Platnumz msimuite tena shemeji, msimuite shemeji jamani, tafadhalini, kuna tatizo la kiufundi limetokea, msimuite tena shemeji. Sasa hapo watu wanasema kwamba jamani, mmelala mna raha gani? Anasema kwamba kuna tatizo la kiufundi, subirini kwanza. Zuchu anasema msimuite kwanza shemu, kuna tatizo limetokea. Yakasa kwamba da alikuwa ameshaanza kumglow Diamond Platnumz wetu bwana kama OG wa Nifa. Huyu akaja akasema kwamba umeanza na Nifa. Yakasema kwamba ila wewe kwa sababu kwamba hawawezi kuachana hawa. Kwa sababu kwamba kwani waliachana lini? Unasombwa na upepo wa kiki. Hizo ni kiki tu. Hawa hawajawahi kuachana. Kwa sababu kwamba kuachana kuko pale pale, ila ya sasa ni kiki. Kwa sababu kwamba nilimaanisha tangazo lao la jana, kwa sababu kwamba ile ilikuwa ni kiki bwana. Kwa sababu kwamba Wamarekani walikuwa sahihi sana kumtoa kwenye tuzo huyu jamaa. Kwa sababu kwamba kiki zao za kuachana tumeshazichoka jamani, watafute kiki zingine. Huyo bidada siku akiachwa mtamkuta yuko mortuary. Kwa sababu kwamba kabisa hata kuwa na nguvu ya kuposti, maana yuko very desperate na mahusiano. Yakasema pia kwamba bila shaka anatafuta kiki ya albamu yake iende mjini, shtukeni. Kwa sababu kwamba kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Yakasema pia kwamba is the last party for me. Kwa sababu kwamba Zuchu anapenda ile nyimbo yako sana tu ya Nyari Awendosi jamani. Yakasema pia kwamba yani mapenzi yao sio ya kuingilia kabisa. Anasema kwamba siku moja mtaumbuka. Kwa sababu kwamba kuna tatizo la kiufundi jamani, msimuite tena shemeji. Kwa sababu kwamba Zari ndo alisema Zuchu anaenda na mabegi anarudi. Yakasema pia kwamba alianza na kunenepa maskini. Kwa sababu kwamba acheni kwanza, kuna tatizo limejitokeza, so nitawaonesha shemeji yenu mwingine. Yakasema kwamba ila watu ni wabishi. Kwa sababu kwamba da noma kweli kweli. Yakasema pia kwamba mnafiki sana wewe CARRYMASTORY. Kwa sababu kwamba mtazaririka jamani, msishadadie sana. Yakasema pia kwamba hiyo sauti inanichekesha yani. Kila mwaka wanatangaza kuachana, alafu wanatuchamba hawaachani, wasituchoshe. Yakasema pia kwamba mnaingia kingi kabisa na hiyo kiki ya kifara. Kwa sababu kwamba kiki imeanza mapema. Kwa sababu kwamba hamjajifunza tu mpaka sasa. Hawa wawili Zuchu na Diamond Platnumz kuachana bado sana. Wanatengeneza kiki tu. Kuna movie au ni ndoa yao au wanataka kutangaza hiyo project yao. Acheni kubebwa na hawa, hawawezi kuachana leo mpaka kesho. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua kuna muda naona Nasibu anaelekea kupotea, amwache huyo Zuhura atafute mtu ambaye hamfuatilii, maana Nasibu ni msanii mkubwa. Utamchunga vipi mtu ambaye hata haso yake hujui? Kila mwanamke mwenye mafanikio, kila mwanaume mwenye mafanikio anatakiwa awe na uhuru, maana alipopita hupajui. Hata Zuhura sio kama yupo kwa mapenzi, kuna kitu anakitafuta hapo kwa maslahi yake binafsi. Yeye ashakuwa mwanamuziki mkubwa, Zuhura ajitegemee, atafute mwanaume wa kumiliki. Nasibu hawezi kutawaliwa na mtu, ni mwanaume mwenye msimamo wake. Hapo akiolewa akiambiwa awe mama wa nyumbani na muziki aache, lazima aombe talaka. Nasibu ataharibu kazi yake ya muziki. Muziki mzuri hautaki mawazo. Naona bwana. Au akaja akasema pia kwamba hizi ni mimi ndoa yao mwezi ujao. Kwamba hizi ni mimi, hizo ni mimi, ndoa yao ni mwezi ujao. Na maana gani huyo? Kwa sababu kwamba siku Diamond Platnumz anamuacha ndo siku anamkuta Omari Kopa mlangoni. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nimecheka kia Mungu kiki bwana. Kwa Kwa mwaka wanaachana mara 15 hawa. Kwa sababu kwamba nachukia kila wakati wanasema wameachana, kwani sisi wakisema ndiyo kwamba hatuta hatukulani na waume zetu au wana au kwamba au na wachukia sana kama huyo Zuchu kimbaumbau kama wiko wa pilau. Anasema kwamba na nyie na hiyo midomo yao kama eti kama ng'ombe. By the way, huyu sijui ameandika, na ameandika kwa hasira mpaka akawa haeleweki nini ambacho anakiandika. Yeye akaja akasema pia kwamba watu wembamba bwana, mna give up mapema sana. Ona Bigi alivyojipambania mpaka askari wakasepa. Anasema kwamba mpaka askari wakasepa. Mabigio mabigi oe. So huyu hapa by the way anaongelea ile video ambayo ina trend. Amepost by the way Mange Kimambi huko kwenye akaunti yake ya Instagram. Jamaa alikuwa anajaribu kuchukuliwa na watu ambao wanasema wao ni maaskari, lakini jamaa akapambana ni Bigi. So huyu hapa anasema watu wembamba mnawahi sana ku give up mapema. Ona Bigi alivyojipambania mpaka askari wakasepa. Kwa sasa kwamba video hii ni ya kitambo, sasa kwamba hili penzi bwana litaonja umauti tu one day. So watu wanasema kwamba it's a matter of time. Sasa pia kwamba kwani wamekuwa wa kwanza kuachana, hebu acheni ujinga. Kwa sababu kwamba nawapenda sana nyie watu. Kwa sababu kwamba pesa ni shida isee. Kwa sababu kwamba hawajaachana hao, mtakuja kumbuka siku moja. Manake watu wanawaambia kwamba jamani, msijimalize sana. Hao watu bado hawajaachana, ipo siku mtakuja muumbuke. Kwa sababu hawajaachana. So ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.